Geti unisikie? Fungua.
Chatu kama geti la maana. Fungua. Toka huko. Kichwa kama naniliu vile. Fungua gafu unajifanya unalingalinga wewe. Kwenu kuna njaa.
Maya. Maya. Maya, napenda unichukie. Bora tu nikwambie ukweli. Maana napokaga kila siku pale naona mengi sana juu yako kwa mumeo. Mume wako hakupendi, Maya. Mume wako anakuchiti.
Wewe kuhusu hilo wala nipi shida. Awe malaya, awe ananisaliti, hayanihusu. Sawa eh? Alafu wewe ni muda mrefu sana kuona unafuatilia katika ndoa yangu. Wewe unataka nini katika maisha yangu? Eh? Unataka nini? Sasa nikwambie kitu. Huyo mume wangu unamzungumzia wewe, wala hanaga hizo tabia. Na kushangaa wewe kapuku unaniambia eti mume wako anakuchiti. Wewe tena ishi hapo hapo.
Lakini wanawake kwa nini hamtaki nikwambie ukweli?
Ukweli gani?
Lakini Maya, mimi ni msema kweli, mpenzi wa Mungu. Kiukweli kabisa haya nazungumza ni yako sahihi Maya.
Bwana wewe.
Na kingine kwamba mimi ni nataka
Asante kwa ushauri wako.
Hayo mwenzetu, ulikuwa unaongea na nani, muokota makopo au muuza nguo? Maana wewe unapenda kuongea na wenda wazimu.
Unaanza eh? Umeacha kufanya kazi zako huko unanifuatilia mimi. Si ndio? Naona umeshinda kuishi humo ndani.
Dada, ndo tumefikia huko. Sitamwambia shemeji bwana. Mimi nilikuwa nakutania tu. Usijali, siri yako siri yangu, siri yangu siri yako. Wala sitamwambia.
Samahani sana kwa kukusumbua. Mage, naomba nisikize kwa umakini. Na jambo zuri sana nataka nikwambie katika kusaidia katika maisha yako. Unajua Mage, hii ni dunia. Usipende ubisho. So ubisho hauna haja katika maisha yako. Heri umfuate Mwenyezi Mungu kulingana na mazingira uliokuwa nayo, kwa sababu ni binti mzuri sana. Hata kama unaishi kwa dada yako, basi sio sababu ya kunifanyisha mimi kuniangalia mimi nikaonekana mimi mzoga. Naomba uzingatie hilo.
Umenijuaje kwanza?
Unajua mimi ni mcheshi sana na naomba unizoee hilo. Ila basi nashukuru kwa kunisikiliza. Maana ya leo sio ya jana, ila Mungu atakubariki kama ukiyafuata yale niliyozungumza. Nashukuru kwa hilo.
Una maana gani? Mbona unaongea sana kama mtakatifu?
Ndio maana nikasema kwamba Mungu anakupa kitu ulichokuwa nacho, basi umpatie na mwenzako, kwa sababu vitu ambavyo unachozungumza na imani kwamba ukikifanyia kazi Mungu atakuonyesha njia. Asante sana. Okay, bye, nashukuru.
Remote siku hizi. Yeye ananipa hukumu tu hapa hukumu. Si kazi za motoni hizi. Motoni ufanye kazi ngumu, duniani hapo kazi ngumu.
Chai. Kuna wakati unatakiwa uweke matani pembeni na ufanye kazi. La sivyo kibarua chako kitakuja kuota majani na ushinde wapi pa kwenda kukipatia. Tumeelewana vizuri?
Afu huyu amevurugwa huyu. Hizi bia anazo kunywa kunywa zinamvuruga hizi. Eti kibarua kimekuwa hichi. Hichi kibarua hichi. Mimi sinafaa tu kujishikiza. Eh? Hakuna cha nyasi. Kibarua kuta nyasi wala majani. Hii kazi wewe unanipa mimi huku nilivyo nacho hapa majambazi akija mimi nitauana. Na eh?
Unasemaje? Unasemaje? Unaongea nini? Unasemaje?
Naongea hamna, nilikuwa naongea na simu.
Ah, nikajua kuna mtu ananiita.
Hamna, nilikuwa naongea na simu.
Dada, sasa tunaangalia nini pale? Sasa bora uweke movie tu.
Wewe nawe ushaanza. Kwa hiyo pale unaona mimi naangalia nini? Mimi kuangalia mambo yako ya maana nikusikize movie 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 movie. Ah. Haya. Furahi sasa. Bwana. Yaani muda mwingine na mawazo. Ukiona nimebadilika hivi hata usinishangae, sawa? Shemeji yako ananichanganya sana. Ananiumiza kichwa. Ananiumiza kichwa. Yaani najikuta yani nachanganyikiwa. Kuhusu swala la mtoto kila siku mtoto, kila nikimwambia hataki hata kunisikiliza. Yaani nachoka. Ah.
Mimi si nilikuuliza masuala ya kupata mtoto na shemeji. Ukaniambia kwamba mumeo amesema msizae sasa hivi mpaka atapokuwa yeye tayari. Haya tena kimekusibu nini unakumbuka mtoto?
Mimi?
Ndio.
Wapi tumeongea mambo shoga? Mimi na wewe.
Labda mwenzetu siku hizi una ugonjwa wa kusahau.
Haya bwana. Mimi hata sikumbuki kama tushaongea hilo jambo.
Nyamaza sana, pole.
Ndio maisha. Jordan. Jordan mume wangu. Kwani hutakaa na mimi hata siku moja? Kwa nini? Nakumisi. Jordan. Jordan mume wangu. Nakumisi. Kwa nini hutakaa na mimi Jordan? Kwa nini? Jordan, uko wapi? Uko wapi? Jordan. Jordan. Nakumisi. Uko wapi? Jordan. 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 Jordan, nakumisi. Nakumisi mume wangu. Kwa nini hutakaa na mimi?
Yes.
Mimi pia ninakupenda, lakini nataka nikutengenezee dunia yako nzuri wakati mambo yangu yatakapokuwa yamekaa sawa. Nikusafirishe, nikupeleke mbali ili usionekane kabisa katika hii dunia. Mapenzi, cheating, true love. Si kwa Jordan. Enjoy your sleep. Enjoy your dream. Bye. Jordan, nakupenda. Jordan, nakuhitaji. Jordan, kwa nini uwe karibu na mimi? Wewe, usinidanganye wewe. Bado. Bado. Wewe.
Hivi ameisha mpaka lini Jordan humu ndani? Maana haiwezekani wewe hauna muda na mimi kabisa toka nifike humu ndani. Kwa nini?
Nenda kwenye point. Acha kuzunguka.
Sawa, mi point yangu ile ile. Jordan, nahitaji mtoto. Nataka mtoto Jordan. Nimechoka. Maana imekuwa ni wimbo kila siku kila siku, lakini hutaki kunisikiliza.
Maya, shukuru basi. Shukuru, mimi sitaki wewe uzeeke. Na ndio sababu ya mimi kutokuhitaji mtoto kwa sasa. Ila tutatenga muda maalum, siku maalum. Huyo mtoto unayemtaka tutampata tu, hakuna tatizo.
Kwa hiyo unataka ule ujana siku zote, si ndio?
Ewa.
Inatosha Jordan, mimi sio mjinga.
Dada, kumbe ndo maisha unayoishi humu ndani. Yaani Jordan angekuwa anajua jinsi ambavyo wewe hujawahi kuwa na mahusiano mengine zaidi yake, wala asingefanya yote haya. Yeye ndo ningekuwa mimi. Hata sisemi.
Toka.
Mimi sina kuelezea.
Toka!
Sawa.
Tuna furaha sana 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 kupitia mafanikio yako, maisha yetu kwa ujumla, au unasemaje jamani?
Kweli kabisa.
Hakika hata mimi mwenyewe vile vile na furaha sana. Na furaha yangu ni kuona nyinyi mpo pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Ila kama kweli tumeamini kuyafanya haya katika kuamini imani tuliyonayo, basi tuhakikishe tunafanya vile ambavyo Lucifer anahitaji sisi tufanye. Na tuhakikishe tunakuwa makini katika kile tunachokifanya, ili tuweze kuuaminisha ulimwengu kwamba hakuna mtu mwingine wa kuitawala dunia zaidi ya Lucifer.
Hakuna mtu mwingine wa kumwomba kitu kwa muda na akakupatia kwa muda huo unaotaka wewe zaidi ya Lucifer. Lucifer.
Hilo ni jukumu letu, na ikizingatia wewe ndio kiongozi wetu kwa sasa, umetuzidi mambo mengi sana. Kudhihirisha hilo, nimemleta ndugu yangu hapa kwa ajili ya kuja kujiunga.
Karibu sana.
Karibu.
Ni kweli kabisa. Hivi ningeshauri, mnaonaje tukiingia kwa waumini wote katika madhehebu tofauti tofauti ili kuwaaminisha na kuwajenga kiakili na nguvu watuamini katika imani yetu?
Na kuunga mkono. Tutapita kila kona kwa ajili ya kuaminisha watu. Tutawaponya wagonjwa, yani tutafanya mambo tofauti tofauti, ili mradi tu waingie katika imani yetu. Au mnasemaje?
Hakika nyinyi nyote hapa, nyinyi nyote mna mawazo mazuri sana, tena mawazo yenye faida kubwa sana katika chama chetu. Na kama tukiweza kuyafanyia haya mawazo kazi, basi hata nyinyi mtafika pale nilipo mimi. Kwa sababu tukiamua kupita kuanzia madhehebu tofauti tofauti na tukawaaminisha kwamba hakuna wa kuabudiwa zaidi ya shetani mwenyewe katika hii dunia, basi hata wale wenye imani zao, wenye imani haba, ni lazima watatufuata sisi na kutuamini. Ni sawa sawa.
Jamani, huu ni wakati wetu sasa. Ni wakati wa kuishika dunia. Ni wakati wa kuimiliki dunia. Hususan wewe hapo Jordan, una uwezo mkubwa sana wa kummiliki mtu yoyote yule na kuhamasisha mtu yoyote yule ili aje kwenye himaya yetu na kwenye kumfurahisha Lucifer. Au mnasemaje jamani?
Lucifer. The glory of the devil lasts forever on earth. Hakuna yoyote yule wa kuabudiwa katika dunia hii zaidi ya Lucifer. Tutahakikisha tunawachukua watu na kuwaunga katika chama chetu na kwenda kumfurahisha Lucifer. Ulimwengu huu sio wa binadamu tena. Watu wengi sana wana shida katika dunia, na sisi tukitumia opportunity hiyo hiyo kwa ajili ya shida zao kuwasaidia, na ndio nafasi hiyo hiyo ambayo tutaitumia sisi kuwaleta katika chama chetu, na mwisho wa siku watajiunga kuwa pamoja na sisi. Lucifer.
Jordan, nataka niongee na wewe.
Naam. Yeah, hata hivyo leo nipo